Bwana. Wantam bwana, mwezi kufanyisha kazi ya ujinga. Wantam. Hii logo ni ya wantam. Mwezi kufanyisha.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kama kuna chama ambacho kinachukiwa na wananchi sasa hivi ni chama cha UDA. William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao ni wanachama wa UDA wamekuwa wakifanya mikutano zao mbalimbali, wanakutana na grassroots leaders na kuendelea kukutana na wale supporters wao ili kurudisha imani yao kwa wananchi, waone kana kwamba wananchi watarudi kwenye upande wa UDA pale mwaka wa 2027. Lakini kadri UDA ama viongozi wa UDA wanavyozidi kuingia ground, ndio mambo yanazidi kuharibika, ndio wanaendelea kukataliwa, viongozi wao wanaendelea kukua heckled, wanafukuzwa, na hata wakifanya mikutano zao unaona wananchi baada ya huo mkutano wanaanza kusema kwamba William Samoei Ruto ni one term, wakiwa wamevalia kofia za UDA, wakiwa wamepatiwa kitu kidogo, kwa sababu mambo ambayo waliahidiwa na William Samoei Ruto ni tofauti na mambo ambayo yanafanyika sasa hivi. Na kama kuna eneo ambalo itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika tena na kupata kura ni pale Mlima Kenya. Kile chama ambacho kilikuwa maarufu 2022 ndio chama ambacho sasa hivi hakina nafasi yoyote kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya. Baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, William Samoei Ruto alifanya makosa moja kubwa sana, makosa ambayo ataishi kuyajutia. Laiti angelijua, mtazamaji wangu, angedhubutu kumwondoa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu unaona sasa mambo ya aibu ambayo yamekuwa yakimkumba akielekea kule Mlima Kenya. Unaona kwamba anakuwa heckled, anazomewa, anaimbiwa one term, anaimbiwa Ruto must go. Na watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, sasa hivi ni wajanja sana, wanaweza kujifanya wamempokelea William Samoei Ruto vizuri, lakini akiondoka pale, zile jumbe ambazo zinapatikana pale ground ni kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. Wametulia kwa sasa hivi kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ambayo wanaweza kutoa huu uongozi mamlakani isipokuwa tu kusubiri kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya walifanya makosa na yashafanyika, lakini sasa pale mwaka wa 2027, je, wako tayari kurudia hayo hayo makosa ambayo walifanya pale mwaka wa 2022? Kama wangekuwa ni watu wajanja, kama wangekuwa wanasikia kweli, wangesikiza maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mara kwa mara alikuwa anawaonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, na sasa hivi wamekuja kuona yale maneno ya Uhuru Kenyatta yalikuwa ya ukweli, kwa vile ambavyo Mlima Kenya ndio inaongoza sasa hivi kwa kulia serikali ni mbaya, William Samoei Ruto atakuwa one term president, William Samoei Ruto must go, kwa sababu wao ndio wamekuwa culprits wa kwanza, wao ndio wamekuwa wa kwanza kusikia uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni kiongozi wao, naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitolewa ndani ya serikali kwa njia za aibu, akakuwa impeached. Yani kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, hapa nchini Kenya tangu nchi ya Kenya ichukue uhuru, unaona naibu wa rais anafanyiwa impeachment, anahangaishwa hapa kule mahakamani. Hiyo yote kwa sababu anatofautiana na rais wake, rais ambaye walisimama pamoja pale mwaka wa 2022. Kabla ziendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kukikumba chama cha UDA pale ground, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye atakuwa na kipindi kigumu katika ziara zake za kampeni mpaka kwenye siku ya uchaguzi pale mwaka wa 2027 ni William Samoei Ruto na viongozi wa UDA. Kwanza kabisa, watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara, kama wewe ni mbunge, kama wewe ni mwanasiasa wa chama cha UDA na haujakuwa ukifanya kazi vile ambavyo wananchi walitarajia, pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana kuchaguliwa tena. Na ndio unaona hawa viongozi wengine waliingia nyasini, hawaonekani, hawaingii ground, hawakuji kusimama mbele ya wananchi kuwaambia chochote, kwa sababu pale ground hakuna chochote ambacho wameweza kukifanya. Wakati wabunge wengine wanatengeneza mashule, wanatengeneza mambo ya elimu, wanatengeneza mambo ya afya, wengine wamekimya kabisa, hakuna maendeleo yote ambayo yameshuhudiwa chini ya uongozi ambao wameongoza katika yale maeneo bunge yao. Sasa hivi kuna mjadala ambao umekuwa ukizungumziwa sana hapa nchini Kenya kuhusiana na maendeleo ambayo yanafanywa na mbunge wa Kiharu constituency Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ametengeneza shule mpaka akateremsha karo ya shule mpaka shilingi 500. Ukilinganisha maendeleo ambayo yanafanywa kule na maendeleo ambayo yanafanywa kule North Eastern ni vitu mbili tofauti sana.
Viongozi wa North Eastern wao wana concentrate na kujenga mabiashara makubwa, majumba makubwa kule jijini Nairobi, wamesahau kuwafanyia wananchi maendeleo. Sasa wakati wa shule umefika, wanafunzi wao wanakuja kutafuta shule katika maeneo ambayo yameendelea, maeneo ambayo yako na shule mzuri, ili hali kule kwao, watazamaji wangu, viongozi wao wakichaguliwa wanapotea, lakini wanamuona kama Rigathi Gachagua ni mbaya, wanamuona kama Rigathi Gachagua anapinga viongozi wa kule North Eastern, lakini Rigathi Gachagua amekuwa akiwaelezea ukweli ya kwamba wanastahili kufanya maendeleo badala ya kuimarisha biashara zao kule jijini Nairobi, na wananchi ambao waliwachagua wanaendelea kuteseka, hawana maji safi, hawana shule, hawana hospitali, hawana barabara. Kwa hivyo watazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 kiongozi yote ambaye ataingia ndani ya UDA ama atagombania kiti chochote cha kisiasa chini ya tiketi ya UDA ajue ya kwamba mambo kwa ground huenda yakakuwa ni tofauti sana. Kwanza kabisa William Samoei Ruto mwenyewe anajua sasa hivi UDA inapoteza umaarufu. Vile ambavyo UDA ilikuwa kipenzi cha Wakenya wengi pale mwaka wa 2022 ni tofauti na vile ambavyo ilivyo sasa hivi. Supporters wanaendelea kujiondoa kwa UDA, wanaendelea kukataa UDA, wanaendelea kukataa serikali ya Kenya Kwanza, na hasa hao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ambao ndio watakuwa wapigaji kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ndio tishio kubwa kwa William Samoei Ruto. Atatumia mbinu gani ili apate kura za vijana wa Gen Z ili arudishe imani yake kwa Wakenya? Je, atatumia pesa kama vile ambavyo ameanza kutumia pesa kwa vijana wa Gen Z? Anawapatia maelfu ya pesa, 20,000, 50,000 kabla ya mwaka wa 2027. Sijui ni pesa ngapi ambazo watawapatia, kwa sababu William Samoei Ruto amegundua ni kama njia pekee ya kuingia kwenye mioyo ya vijana wa Gen Z ama kwenye mioyo ya vijana ni kuwapatia mapesa, mamilioni ya pesa. Kila siku unasikia katika hizi Nyota program milioni 100, milioni 200, milioni 300, na bado hizo hazijatosha. Kipindi kingine wataleta mamilioni mengine ya pesa ili wawapatie vijana. Sasa sijui mpango wewe mtazamaji wangu unauona vipi, ambapo sasa ni kama William Samoei Ruto ama serikali ya UDA wanataka kununua kura, wanataka kupeana pesa, hata si maendeleo, hata si kutafuta kazi kwa vijana, yani ni pesa zinapeanwa direct, pesa ambazo kwa njia moja ama nyingine huenda zingetafutia kazi vijana, kazi ambayo wataitumia kuanzia sasa hivi na hata baada ya mwaka wa 2027. Lakini sasa hii pesa kidogo ambayo wanapewa sasa hivi, je, wataisaidia kivipi? Hiyo pesa wataikula mpaka mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, anakomea hapo, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na UDA na vile ambavyo imekuwa ikipokelewa ground, vile ambavyo viongozi wao wamekuwa kimya. Ni kama walijua ya kwamba walifanya makosa kwa kushiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, kwa sababu kutoka kipindi kile cha mwaka 2024 wengi wao hawajawahi kujitokeza, na hata kama wamekuwa wakijitokeza hawajakuwa wakipokelewa vizuri pale ground. Unaona wanakuwa heckled, wanazomewa, na kwa hivyo ili kuogopa aibu kama hizo, wengi wao hasa kutoka pale Mlima Kenya wamekuwa kimya kabisa, hawataki mambo ya aibu, hawataki kuwasaliti watu wao. Waliwasaliti, lakini sasa watafanyaje? Wengi wao sasa hivi ndio wamekuja kugundua kwamba walifanya makosa kipindi kile walikuwa wanamuimpeach Rigathi Gachagua. Sasa uchaguzi umekaribia na wamekuja kugundua hiki chama cha DCP ndio chama ambacho ni tajika sasa hivi pale Mlima Kenya, ni chama ambacho ni maarufu. Hakuna chama kingine pale Mlima Kenya sasa hivi kama chama cha DCP ambacho kiko na wafuasi wengi. Ni chama ambacho kimezaliwa tu miezi kadhaa ambayo imepita, lakini unaona kimekuja kupendwa na wananchi. Viongozi hata mbalimbali wameanza kujiunga na DCP kwa sababu wanaona hii DCP ndio mahali watu wa Mlima Kenya walipo. Mambo ya UDA Mlima Kenya, watazamaji wangu, sasa hivi inaenda ikiisha kabisa. Hata kama kuna wale wachache ambao watafuata UDA, lakini huwezi linganisha ile idadi ambayo iko ndani ya DCP na idadi ambayo iko ndani ya UDA. Sasa hivi Mlima Kenya imeenda na imeenda for good. Hata William Samoei Ruto ajaribu vipi, ajue kura za Mlima Kenya sasa hivi ziko kwenye kikapu kimoja. Ndio unaona wanatulia tu, wanampokelea vizuri, na akiondoka hivi wanaanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term, wanasema ya kwamba Ruto must go, amekuwa muongo, amekuwa mtu wa fake promises. Muda umeenda na William Samoei Ruto sasa hivi ndio anajaribu kuingia pale ground angalau aone kama atatimiza baadhi ya zile promises ambazo alikuwa amewapatia watu wa Mlima Kenya, kama ni bei ya kahawa itengenezwe, mambo ya maziwa, mambo ya mbolea, mambo ya barabara. Kwanza zile Mau Mau Road, watazamaji wangu, bado hazijawahi kutamatika. So unaona muda umeenda, na sasa ndio William Samoei Ruto anaona kwamba anastahili kufanya jambo ili kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, wamchague tena kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment ya watazamaji wangu kuhusiana na uongozi wa UDA. Je, wewe Mkenya, sio lazima ukuwe kutoka kule Mlima Kenya, mahali popote ulipo, kulingana na vile ambavyo umeona tumeongozwa na serikali ya Kenya Kwanza kufikia sasa hivi, Wewe kura yako utarudisha tena kwa William Samoei Ruto ama utachagua kiongozi mwingine tofauti kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.